Kilunda and Omosh. The other teacher, I think, is still there. Then Miss Morgan also at some point. Then we're just like, guys, go to campus.
Enda.
Go to college. We're like Tahidi College. As we saw it, it was Tahidi High. Muka repeat, muka repeat, muka repeat.
Hatutoki hapo.
Hamutoki. So as you expected college, then probably campus.
Yes.
Because it was like a livelihood. But mukatukata nga.
Correct. Kabisa.
What happened?
So,
Welcome to another exciting episode of the KulaCoolerShow. Umeona tumeanza na mbwembwe inakaje? Kwa sababu mtu wako kwa nyumba ni mkurugenzi.
Mame.
One poto. It's your boy Chairman Ogadi Top Oga Obinna. Thank you so much for the love you're showing us on YouTube and Instagram and social media. We appreciate, we are humbled. The gentleman I'm interviewing or I'm eating with today, tumemutafuta, tukamutafuta, mkurugenzi, karibu.
Asante bro. Shukran sana.
Haupatikani.
Hey, mazee ile timing ndio ilikuwa off kidogo.
I know.
Mumenitafuta wakati nimeweka bale kwa soko.
Yeah. I know, man.
Mazee.
I've been seeing what you've been doing online, and I'm just like, man, you know, everybody have people they want to emulate.
Yeah. Yes.
So I've been saying, man, this guy, his storytelling abilities, and then the way your guys receive you.
Yes. Correct.
Like leo unaweza sema nauza hii kijiko, sold out.
Sure.
I'm like, mimi hata niseme nini, watu wako tu. And then tena wewe ni Mkamba. Sasa
Unaona ni kama nimetembelea mtu.
sijui.
Tumeingia kitu hii tukazunguka mawe mara 7.
Maze?
Ah, no, nimekam tu kudiscover stories are such a powerful tool, yani.
Man.
We thrive on stories as Africans. In fact, this is something that has been tangu jadi.
Yeah.
Ni vile tu wazungu waliingia tukaanza kuipoteza kidogo.
Tukaanza kupoteza.
But bana, people thrive on stories, man.
What do you think is the winning factor for you on YouTube, on digital space, you as a brand?
Yes.
That one thing that unasemanga, if not this, singekuwa this.
Yeah. So first of all, wacha tu niseme God ali come through, because storytelling is not for everyone. Two people can sit here and tell a story, but utajipata ukiwa more inclined towards one person as opposed to the other.
Yeah.
So that storytelling ability may come through sana, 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 sana.
Yeah, okay.
Hiyo yani, and then the thing about it, it's unteachable. You can't teach it. Hiyo maze, ni kaa wewe.
I always tell people, kuongea ni
Kitu udu Obinna maze, you can't teach it. You either have it or you don't.
okay.
So hiyo for me ili play a very major role. Juu when COVID came and I told my first story, I think guys received it so well because it was told in such a proper manner, na niliwapata wakiwa wana vitu mob za kufanya.
Hawana vitu mob za kufanya.
So for me, the other factor that came through for me was COVID.
Timing.
Timing ilikuwa tu wagwan.
Timing. Karibu KulaCoolerShow.
Asante.
Tuko na majuo hapa because hii ni storytelling, tunataka kuongea sasa, tunataka tuoshe the palate.
Eish. Yeah. Kabisa.
Sasa passion,
Hii ni passion, tree tomato,
Passion,
tree tomato, lime and
lime and ginger,
Correct.
ginger, pineapple mint na mango.
pineapple mint na mango.
Na mango juice. Lazima.
Maembe.
Lazima juice.
We never expected it. You know, this is the first time we're actually sampling someone juices on KulaCoolerShow.
Kweli?
We've never.
Never done before.
Mi nashangaa, nasema kidogo watu wa Mister Wok mumepangaje?
Eish. Anaitwaje huyu manager wetu mzuri?
Naitwa Hussein.
Hussein. Hussein ni mtu wa nguvu sana.
Manager, huyu si manager bro.
Oh, ni mwenyewe. Hey, Hussein. Hussein bana, nimekuambia niko na shida ya school fees.
Wewe cheza cheza chini.
Hussein itabidi aongeleshwe. Hii nimeambiwa ni something mint.
Yeah, that's pineapple mint.
Pineapple mint, eh? Hey, kwani zote zinaweza?
Kidogo kidogo mango.
Hapa ndo kuna ginger sasa.
Ginger hapo, hiyo ni ya wale watu.
Hapa kuna ginger.
Unameza ukifunga macho.
Okay. Not bad.
No.
Hey.
Weirdly enough, I've even never even sampled this juice.
Sasa. Kweli?
Wow, must be nice.
Sasa hapa kwa tree tomato haki, tree tomato haki, hii ni ile juice haiko na wazazi.
Hiyo unakunywa for health issues.
Hii juice inafukuzangwa fee kila time.
True.
But wacha tuone kama hapa kwa
Hiyo ni reject.
haya, by the way iko sawa.
Ah, tree tomato.
Imagine.
Tree tomato ni kama beetroot.
Iko sawa. Ama kitu kama hiyo, lakini iko na kazing fulani. Passion, watu wa Coast waita passion.
Pesheni.
Passion iko sawa. Hey, mnanichanganya.
Tunaweza piga pia piga show ukizikunywa zote.
Wah!
Tuendelee nayo.
Aki, juu zote ziko tu sawa.
Zipige pige tu kama tot tot hivyo tukiendelea.
Tukiendelea.
Yeah.
Ah, kaende sana basi.
Haya. There's a video of yours that you did. I was watching it.
Yes.
Katikati niko like na watch advert.
Ah! Hukuona ukikuwa real deal.
So I was watching, so I watch a lot of your content. So I was watching, you're talking about there's a show on Netflix for this guy who used to be a driver, something.
Yes. Yes.
I watched it on Netflix because I watch a lot of movies.
Kweli, kweli, kweli.
Then I think he attacked the son of the boss or something.
Yes, of the boss. Yes, ilikuwa inaitwa White Tiger.
The guy, he had very bad teeth. That one.
Yes.
So the other day I'm watching, so story started, sijui siku moja, sijui akakwambia, sijui mkabeba do, nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
So I'm like, okay.
Kabisa.
Then at some point I'm like, ay, story inakaa kama, yeah.
Hii kitu inakaa familia.
And then katikati uko like, guys, kusema kweli, si mimi, ni show, sijui ena Netflix. I'm like, you got me. You got me. But ulianza hiyo story, ukaanza venye unaanza sasa, unajua, alafu umerelax, umekaa, lighting, muna feel it.
Kabisa. Yeah. Mazee. Kabisa. That's the power of stories, man.
Good stuff you're doing.
Asante sana.
Tumekutafuta sana KulaCoolerShow.
Mazee.
Karibu tukule.
Aki.
Unataka kula nini?
Mimi bana, kwanza nilisikia nakuja Mister Wok, kwanza nika nice. Sababu mimi Chinese ishakuja pale juu, iko pale juu.
Machi hoa ha.
Ah, natandika hizo vitu. Hey, mbaya.
Sasa tukule gani?
Mimi ukanipatia vegetable, yes, vegetable fried rice na chicken and cashew.
Vegetable fried rice, chicken and cashew.
Bas.
Kuku na njugu.
Inaingia safi.
Vegetable fried rice, chicken and cashew.
Bas. Ukisikia pia uko na motivation uweke tu noodles mahali hapo kando, siwezi kataa.
Okay. Oh.
Ai, kwani tunakula yote. Ala, ala.
Ehe. Wewe, hii ni yangu ama ni ya mgeni? Oh, hii ni yangu.
Mtu yangu.
Sasa sio ukaeneza sample zako tano.
Aki, we tayari ushajipanga.
5 in 1. Hii ni 4 wheel sasa.
It's 5 o'clock somewhere in the world.
Sasa mnajua hii ni umama.
Oh, si pombe?
No, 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 hii si pombe.
Ni juice.
Ni energy drink. But hii glass wameweka surely. Si sasa hata kama mnajaribu kuprove a point. Haki ona venye naishi gani.
Gangster point zero.
Ah, walai. Wacha nishike kama mwanamume. Hii maneno yenu hii.
Shika kama guata, inaitwa guata.
Magwata is the word.
Bas.
There's something I've always been meaning to ask you.
Ask me.
I love your parenting skills. Apart from storytelling and everything, I'm very sensitive with children in general.
Ah, thanks, man. Yeah. Yeah.
And I always feel like they should not be able to see the bad side of the world. Then I always feel like the sooner they know the way things happen, the sooner they avoid.
Yeah. Yes.
But now most parents always go with, no, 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 don't tell them, assume. But now if you assume, they will learn it from someone else and they'll learn the wrong thing.
Oh, man. Correct. The wrong thing.
But now, they always have first impressions.
Yes.
What they learn first is what they'll...
Correct.
But I've seen the way you and your daughter, you and your wife, I'm like, please, how do you do it? Me, there's some questions I'm being asked. Like the other time I was being asked why she doesn't have armpits hair.
Aki. Ah, yes.
She's 8. So they have boyfriends.
Oh, yes, they do. At age 8.
5, 8, 9.
Yes, yes, yeah.
They're like, I have a boyfriend, I have a crush, I have a what?
Yes, yes, yeah.
I'm like, okay. So we might laugh about it, but in my head, I'm like, okay, brother, sasa jite mkutano, jite mkutano.
Yeah. Kabisa.
How did you hack it? Because I see the conversations you guys have with your daughter, I'm like, zingine wana watch hivi, niko like, alafu wewe umekaa hapo uko like, anakuuliza kitu, uko like, eh.
I know, man. Oh, yeah, so at some point in my life, my dad decided, hey, hey. Hii kitu wewe.
Kipchoge.
So he left us, man. But God himself, tulikam tukapata dad mwingine when I was a bit older. But during this time when we didn't have a dad, kuna some fundamentals tulimiss too.
Yeah.
And I was very cheeky because of that. And by the time I was going to form 1, form 2, nilikuwa mtu useless. Sababu kuna molding too I missed from a father figure at some point.
Yeah. Yeah.
So for me, mazee nikasema, hii cycle I'm breaking it. I won't raise a bastard hata mimi. Lazima ni step in.
True.
Haya. When I was 23, I had my small sister was 2009, she was I think 10. 10 years. Yes. My mom passed on.
She left us when this girl was now getting into that stage. That stage where now you need to sit down with your close people and talk about periods and talk about such kind of stuff.
Yeah.
But sasa mama yuko, ameenda, my sisters wote wameenda wako, Sasa amebaki hapo na mzae.
We'll talk to her.
Peas zimekaa maze, ana need kuambia mzae, oya, aje aje buda.
Oi.
Unachiki vile inakuwa ni ngumu.
Ay, ay, ay.
So through those little experiences, mazee can teach, man, you need to create an environment where your daughter, your son are very easy and very comfortable with you, because you need to be in the know when anything happens.
You need to be the first person they talk to.
Una need kuku hapo, be it periods, be it this whole boyfriend, girlfriend issues, heartbreaks, kuwa hapo jua.
Yes, heartbreaks, nini,
Ndio wakati they are starting to veer off in the wrong direction, you are there to correct.
panel beating.
But sasa ukishaweka barrier pa, usiniambie kitu, sitaki hiyo nonsense nini, they start experimenting huko nje, things go haywire. By the time you know it, it's too late. Na hiyo siwezi taka, yani siwezi imagine ati mtoi wangu ame make the same mistakes mimi nilimake nikiwa age yake.
Man, true, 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 true.
No, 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 no. Yeah, so that's why we're very intentional with how we are raising her.
Okay.
Yeah.
So it's more being open. Just tell them accessibility.
Oh, yeah. Maze, kama niambie nani anakunyima usingizi? Ni Ryan. Ah, Ryan. Unatafuta Ryan kando, unamwambia Ryan, niko rada yako wewe. Niko rada yako.
Unaambia Ryan, Ryan, utafinywa. Wacha kunisumbulia msichana.
Nilikuwaga na philosophy fulani nilikuwa nawatishiaga nayo.
Eh?
Nilikuwa nawaita kwa kona nawaambia, you see the way you love your mom, that's how I love my daughter. So kitu yote unafanyia mtoto wangu, nafanyia mama yako.
Eh.
We kaa ukijua.
Serious?
Yes, anatoka hapo mazee ata,
We. Ah, we una traumatize watoto wako. You are traumatizing people's children.
Huyo mtoto hata misbehave. Juu anajua the repercussions.
Ay, ay, ay. Okay. Now I'm learning. My neighbor's children, I'm coming. I'm coming. Majirani wangu mkiona watoto wenyu wako traumatized. Lakini, okay, anywho.
Yeah.
Sawa, sawa, the way we normally do in kula kula.
Yeah.
Food itakam.
Kabisa.
Food ikikuja nakuwa nakuuliza maswali tukikula.
Yes.
Ukirong, tunamaliza show.
Yeah. Yeah, nimecheki.
Unarudi huko.
But watu ni wajeuri, hawataki story ya Nani hiyo niliona mazee alikataa hiyo story ya kuna mgenge fulani ushai.
Wanakatanga wote.
Mazee.
Hata KRG akaniambia nikimnyima atanunua chakula yake.
Walai.
Uko like, but that's not the essence of the show. So, I wanted to ask you, when I was growing up, we used to look up to you.
Yes. Yeah.
Okay, let me say Tahidi High. Like we were like, yo, you're called Freddy, right?
Yes.
Freddy.
That was my character name.
Okay, I never used to like you because ulikuwanga na OJ na mimi nilikuwa msee wa OJ.
Yes. Ah, correct.
Because Tanya, 1 plus 1.
Na mimi nilikuwa naharibu hiyo equation mbaya.
Wewe ulikuwa unaharibu hiyo maths, wewe ulikuwa ukipull up kidogo niko sasa huyu cool kid.
Mbaya.
Alafu ulikuwa na long nyingine safi na viatu safi.
Safi ba. School kid kabisa.
Yeah, sweater pia ulikuwa unavaa alafu tie, alafu ndio hiyo, wewe ulikuwa cool kid.
Ba results nilikujia na gari. Yeah, nilikuwa cool kid.
Alafu sasa mimi mtaani, mimi unajua nimezaliwa Bundus.
Ah, nice. Ah, really?
I've grown up in the village more of my life. So in high school,
Oh, when you were Nairobi by bus? You don't look it. Mimi nafikiria wewe ni mtu hapa. Ah.
Mimi Nairobi the first time nimekuja kwa chokora.
Ah, yeah.
But story for another day.
For another day, correct.
So in our high school, I was being called wachana na usiguse utaumia.
Yes. Oh, hiyo tunakimbia nayo vile iko.
Tunakimbia nazo zote venye ziko.
Although nisha identify ile moja nitabeba.
So hii ni chicken spring rolls. Chicken spring rolls.
Oh, nice.
Unaweza flip sahani uanze kusample.
Ah, kabisa.
Ile ume prefer?
Kwa juice. Kwa juice tuende na passion. Tuende na passion.
Passion. Little passion. Yeah.
Tuende na passion.
So you can put a couple of sauces in your plate and then you nini this one ndani.
All right. Tufanye kamambo. Hii naipenda sana na mchele, inaendaga sawa sawa. Hiyo si ni soy?
Soy sauce iko hapo.
Hapa ni nini na nini kabla ni bant?
So this is sweet and sour. Hii ni risasi. Hii ni normal chili.
Wacha.
Alafu hii ni kitunguu na pia chili kiasi.
Normal chili. Wacha tucheze na sweet and sour.
Yeah.
Nafaa niweke ndani ya hii kitu kweli?
Yeah. Weka hapo.
Okay.
Weka hapo kidogo.
Nice. Sasa nikitumbukiza spring rolls hapa.
Sasa una nini spring roll hivyo sasa.
Ah, kabisa.
Unaokota tu unaichapa hivyo.
Naichapa hapa. Hey!
Yeah.
Ni crispy vile tunataka.
Iko sawa. Chapa hapo ndani.
Crispy on the outside.
Yeah. So I used to look at you on Tahidi High and In all our lives, we wanted to be like you guys.
Nice. Man.
We're like, this school is so cool. Then Miss Morgan was a fine thing. We're like, woo! My teacher come and teach me a lesson, you know? And then Omosh was killing his character.
Correct.
Kilunda was killing.
Correct.
Then we had the Slay Queen teacher. I've forgotten his name. We are Ibro. I think he still acts in Tahidi until now. Alikuwa teacher also.
Na bass. Alikuwa na deep voice.
Huyo, alikuwa na feel. Yeah, I used to look like our business class teacher.
Yeah.
So we used to, alikuwa na mabouncer.
Mr. Karemi ama?
I think it's Mr. Karimi.
Ako na deep voice.
Yes, alikuwa zile za, yes, you know, you students.
Students.
Oh.
Asante, asante, bro.
Yeah.
Yeah.
So we used to look up to you guys, and everything was happening.
Yeah. Yes.
And then at some point, everything fell apart. There was no more OJ. There's no more Freddy.
Yeah. Yeah.
There is Nani Tahir Kidogo, Kilunda and Omosh. The other teacher, I think, is still there. Then Miss Morgan also at some point.
Yeah.
Then we're just like, guys, go to campus.
Enda.
Go to college. We're like Tahidi College. As we saw it, it was Tahidi High. Muka repeat, muka repeat, muka repeat.
Hatutoki hapo.
Hamutoki. So as you expected college, then probably campus.
Yes.
Because it was like a livelihood. But mukatukata, nga.
Correct. Kabisa.
What happened?
So, after being on the show for 4 years, it got to a point, mazee, it wasn't challenging anymore. And mazee, unajua ukiamka asubuhi every day kufanya routine, inakubo, inafika place, mazee, it's monotonous.
Same thing. Yeah. Yeah.
So I was the writer then. I started noticing a few things. Oh, watu wakujishoot. They come one day. They're supposed to come back the following day to finish the episode. They don't come. So that episode is left hanging for some time until wapatikane tena warudi, because they're now doing other things, you see.
Oh, people are growing.
Nikaona, now this is putting a strain kwa production, mazee.
Okay.
So nikaua class yetu yote.
Wewe ndio uliua.
Oh, yote.
Sasa ni wewe ndio gaidi.
The end. It's true.
Now I know. So this is the man who traumatized our child. Wow.
Oh yes, I did, man.
Wow, Freddy.
Tuliitana meeting hapo na Philo, who's my business partner now. Nikamuuliza, mazee, unaonaje? Ase, hii kitu si washachoka nayo. Akanishow, hey, mazee, asa kuji job afanye nini?
Ah. Yaki ulitu traumatize.
Kill it.
Mi nitakwambia ukweli. Mi nilifikiria hata ni hawa wase wa TV ndio walifanya. Ai, ai, ai.
Ni sisi, mimi actually ndio niliandika hiyo the final script.
Kumbe ni ai, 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 ai.
But before I wrote the episode, we had already started talking with my producer and some people from the admin.
Yeah.
Tukaambia there's a very good idea ya kutransition to college. College ina come na new things. Hakuna, haitakuwa ni the same na kile tumekuwa tukifanya hapa.
Yeah.
So I think itapatia the show a new lease of life. But they weren't feeling the idea.
Oh, hawakufeel college. Wamekwama kwa blast from the past.
No. So si tulikuwa tunawaambia hata hatuneed ati kushoot different colleges. Tunaweza sema tu hawa wase walienda colleges tofauti, but au meet kwa the same hostel. So in this hostel is where things are happening. Imagine they slept on that idea and TV did it through a show from Uganda. I don't know if you remember that show.
The hostel.
The Hostel.
See, we watched it.
Correct.
See, you know, we're looking for what, where do we go?
What?
Mulituacha hanging.
Bas, the hostel ikakam na ikatake over.
Ah.
So mazee, ilibidi jo, ilibidi.
Ay, ay, ay.
Na after hapo, guys disappeared. There are people from that time I have never met to date.
That's what I wanted to ask you.
Yeah.
That what happened that now you still have a lifeline. Then we've seen a couple of people fall off the wagon at some point.
Correct.
What made you still be you and Phil? I've seen you and Phil have, you've gone right to accomplish a lot of things. Your friendship is still, but now there's OJ, there's Tanya, there's Miss Morgan, there's Omosh, there's Akina Kilunda, there's whoever.
Yes. Correct. Yeah.
We had a couple of other fillers as well. Kuna mzee alikuwa anafanya hivi.
Correct. Ilikuwa nani huyo?
Alikuwa kwa hiyo crew yako. Yeah. Then there was the principal, the Tembo.
Yes, Tembo. Yeah.
Like, what happened? Where did they go then? How did you manage to still?
Ah, okay. Stay on track. So even before Tahidi High came about, we already knew what we wanted to do. We knew for sure we wanted to be producers. For sure. Because we were watching shows on TV and we were like, ah, no, something needs to change.
Oh.
Yeah, I also need a new touch, because the producers at the time, all of them walikuwa, Generation X.
Wazae. Yeah.
Maze.
Sema alikuwa mzee wa Juan.
Maze, oh, sorry.
Konyi weko bokobo.
Hey. So tukaambiana, you know what? Whatever happens, we have to be producers. So when we were picked to be part of the Tahidi High cast, Bado hatukuachia hapo. We applied to be the crew members. Me, I was the camera guy for Tahidi High. Phil was the assistant director. I morphed into now the script writer for the show. So by the time us guys were leaving Tahidi High 2011, si bado tulikuwa on course kwa mission yetu. Hatukuwa tumefika. But most of us walikuwa wamefika.
Au ilikuwa tu ni acting tu, ni act niende. Mimi ni star.
Twende like hapo. So mazee kamse alikuwa amefika, alafu utoe hiyo kitu kwa umemmaliza mazee. And I think that's what happened to most of these guys.
True story.
But sisi sababu tulikuwa bado mbioni, we still had a lot to do.
True.
So after Citizen, we started producing shows from outside. That's how Hapa Kule News came about, Real Househelps of Kawangware.
Yes, I remember hapa kule Kawangware.
Exactly. Then from Real Househelps of Kawangware, now we were spotted by, sorry, our guys from Maisha Magic, MultiChoice.
Yeah.
And that's how the company started.
Ndani ndani.
Yeah.
I've seen you guys have done so much with Maisha Magic.
Yes.
You guys have also created a couple of shows. For now, catalog how many TV shows you've created as Philip.
As Philip, we have Suna Johnny, Ulabalu Estate, My Empress, Undercover. Even Real House Helps was ours.
Yeah.
Yeah, so those five. Then now two movies under our belt, yeah.
Two movies. Yeah, hey man, you guys are doing things. The movie you guys just premiered.
Yes.
Mshatengeneza pesa ngapi?
Hey, pale kwa mlango tu.
Eh.
2.5.
Kwa mlango, umesema tumekaa na milionea. Usituache hivyo bosi.
But sasa unasahau sinema ime cost milioni 6.
Tuko chini yako. I know. No, but it's just starting. See, there's a tour that's coming through the country.
It's just started. Oh yes. We're doing one at Garden City, Garden City and the Junction, and Nyali Cinemax next weekend.
Uh-huh. Okay. Na Mombasa, na Kisumu?
Sasa Kisumu jo, Kisumu maze Kisumu is such a tough crowd.
I know.
Hey, hey, Kisumu.
Hey, Onyango bwana. Mungetaka hiyo movie hit Kisumu, mungeweka a little bit of baba. A little bit of baba.
Ah, bas. Now we know.
Baba yuko kwa movie.
Now we know. Now we know.
Why is it that all the nearly okay, all that I have consumed normally has a bit of sheng, urban kind of vibe?
Yes. Yes.
Like if you watch, I always watch a show, I'm like, I know it's Philip.
Correct. Yeah, 100%.
I'll see a character will say something, someone will do something, I'm like, feel it.
Yes. Feel it. Correct.
Why do you guys always insist with that
Ka vibe.
ka sheng, urban kind of vibe?
So as a producer, you're most comfortable in the realm that you're used to. Mimi ni wa Kibera, Philip ni wa Dandora.
Kumbe Phil ni wa Dandora tu.
Phil ni wa Dandora.
Na venye anapeana pressure hapa kwa Instagram.
Hakuna, hakuna wapi, ni boy wa D phase 2, eh.
Nilifikiria hata amezaliwa Loresho. D. Ai.
So wakati tunaandika shows, tunaandika mazee zile shows zenye sisi wenyewe tuna relate. But sasa ukaniambia nikuandike show ya Kitisuru, ai, hapo ndio nimekupoteza na umenipoteza zero, 'cause I have to immerse myself into that lifestyle first ndio ni get vile hawa wana operate, vile hawa wana reason, nini nini.
Zero. Yeah. Okay.
Number two, those kind of shows, hizo uptown shows, they are very niche. Na sisi business model yetu from the onset ni mass market.
Yeah. Mass market. Kila moto.
Sisi we are the Safaricom of TV. The people do the wote.
Mse wa Nduthi, Mjengo, Mboch, nani?
Exactly. Because at the end of the day there's somewhere we want to take them to. For sijui kama umecheki business model yetu ya movies.
Okay.
So business model yetu ya movies iko in such a way that as watu wa Kitisuru wanakuja theater kuona movie for 1000, tumetengeneza platform in such a way that msee wangu wa Kariobangi, Kawangware, Kayole anaweza access the same movie na 250 shillings from the comfort of their house. So ukiwa na access to this person, uko na access ya more than 10 million people wenye hawana hiyo pesa ya kwenda theater, but wako na pesa kidogo ya kuweka bundles kwa simu wa access content fiti.
Nacheki.
Unacheki?
Ah.
So it's better than kufanya content niche alafu nianze kutegemea a middleman. Unajua nikifanya content niche sitajiamini nayo, nita kutafuta either a broadcaster ama nianze kukimbiza Netflix.
True. Nawabembeleza mazee.
Unacheki? Na hiyo, so badala ya kukula kwa mfuko wa mtu mmoja, si ukule kwa mfuko ya wase 10,000.
Akili mtu wangu, akili mtu wangu. Sasa simutuletee kadishi sasa, tuanze sasa kumuuliza maswali tuone kama atakula.
Kabisa.
Usishike hii kidogo, naona mmesema ni nichome, wacha nichome mpaka mwisho.
Ah, nice.
Let's put these ones on this side.
Nimeambia Hussein hakuna chakula na wacha. Zote naenda nazo.
Unajua Abel ametoka Kibera and then ameomoka. Sasa anaguzaguza tu chakula. Amesahau ground.
Dumplings.
Inaitwa chicken dumplings.
Chicken dumplings. Hizi unajua zinakulanga wapi?
Wewe. Eh?
Snake in the Monkey's Shadow.
Ah, by the way.
Kung Fu Panda, bro.
Kung Fu, ah, kabisa. Oh, sorry.
Unaweza tumia machopstick re?
Mtu yangu, hizi vitu nilikuwa nimeanzana nazo. Alafu zikaanza kunihumble jo.
Wacha tutoe hii tuone.
Eh.
Today is that day.
Leo ndio hiyo siku haki ya Mungu.
Tending. Sema kimeumana.
Zeo ni chachia. Hizi zeo ni chachia mbaya. Wacha tuone.
We?
Eh.
Ah, na umetoboa?
Eh?
Ah, imetoka.
Ah, inararuka man.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Ah.
Ah, uko sawa. Uko sawa.
Uko fresh. Safi sana. Asante. Asante sana. Yeah.
Wewe, from Kibera with love.
With love. Eh, lakini ni moto. Niko tempted kurusha kwa mdomo yote lakini
Unaweza ibuy tray? Uma kidogo, una nini kidogo.
Kweli kidogo tu.
Ulisema ulikula dumplings mahali ukasikia ziwezi, but huko umejaribu za Mr.
Oh, imeenda sana.
Wok.
Ah, nice. Ah, iko sawa. Hii lakini inaitisha hii.
Iko fit.
Inaitisha soy.
Ndio hiyo soy sauce.
Eh, nice. Eh, hii mnaiwekeaga wapi?
Nayo. Hapo tu kwa kona hapo.
Hapa hivi.
Hapo.
Inatokea tu hapa.
Sukuma re tuone.
Ah, Kwisha.
Ndio hiyo.
Nice.
Very nice.
Good. Iko sawa.
Iko sawa?
Iko sawa.
Haya.
Ehe.
Sasa tuanze maswali sasa.
Auliza.
Nauliza kwanza masomo umefika?
Eh. Masomo nimepiga mpaka tertiary education.
Hey.
Mimi ni mtu niko na diploma yangu safi ya film production.
By the kitu ni mama nayo. Confidence. Kifua.
Sitakudanganya hapa ati oh.
So kitambo, before you started working a lot with Njugush, Njugush alikuanga muoga-ish.
Yes. Yes. Hey. In terms of oh, alikuwa very very timid, yeah.
As a person. Yes, as a person he was not very, not the Njugush we know now.
Yeah.
Huyu sahi anachokoa mapolitician vibaya sana.
Deadly.
Anawachapa ogopi.
Yes, correct, correct.
Hey, sasa then you started working with Njugush nini nini, mmefanya a lot of things together.
Yeah. Yeah.
Siku hizi ako na amechukua ukibira.
Kabisa. So kitu hiyo happen ni wakati unaanza uko kwa nguvu za watu. Uko kwa nguvu za raia.
At their mercy.
Mazee, tufanyaje?
Tafadhali please. Mimi mfani.
Naweza kuja show for free. Wacha nikam. Abeli tuende wapi?
Tafutie.
Uko
Mbona nipate tu microphone niko sawa.
niko sawa. Then unaanza kushika pesa yako kidogo, lakini ukiitumia inaenda kama risasi. Inakuhit guy. Kumbe hii economy haiko sawa.
Nilikuwa na tau.
Nilikuwa na tatu sasa hii imeenda wapi mazee? Alafu unaona politician anasimama pale anadanganyana, au utamtukana.
Inakuuma.
Ah, inakuuma mbaya.
Uko ngoja nikushow.
So ni growth. Huyo kijana anapitia growth kabisa.
Ako growth. He is doing a good job as well.
Mazee.
And mumemshikilia. You guys are together. I've always wanted to know what is the friendship model. I've tried to be friends with a couple of people in the industry, but it gets to a point I just pull back to my corner, realize we are not in the same thinkology.
Kweli, kweli. Kweli, kweli, kweli.
I want money, I want success, I want happiness.
Yeah, yeah.
This person wants to get money, buy alcohol, chew.
Yes.
I'm like, yo, we can get a medical cover. Yo, we can start a circle.
Haoni hiyo.
Yo, we can buy equipment and have, like now I'm called for an event. I have my own sound, but it's ours.
Yeah. Yes.
Like I've tried so much to bring comedians together.
Correct.
Bro, every time you try, someone just does something, you're just like, bro, this is for us.
Oh.
I'm like, all the comedians now, we don't have a medical cover.
Yeah.
We can get it like this.
Yeah.
We just come together, let's say 50 comedians in Kenya. We go to any medical insurance. We tell guys, we are 50 in number.
Yes. Hiyo ni quick.
And every month we'll be just doing 2 posts.
Ah, yeah, yeah, yeah.
And it's going across. And we just want you guys to give us a cover.
Yeah.
If anybody amongst us, outpatient this, inpatient this.
Yeah. Yeah. Kwisha.
We go to any brand, whether Safaricom, whoever, whoever, we're like, guys, we are 50 of us here. These are the numbers cumulatively.
Yes.
If you give us your brand, you don't have to go to that big media house.
Yeah. Ah, ah.
We are the media house.
Yeah.
Then you're doing a camp, nasema, guys, tuendeni Kamulu, tununue shamba, tujenge estate yetu, tuibuild, watu wakama wakodeshe, si ni ma landlord.
Correct. Ah, yeah, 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 yeah. Wah. Bas.
But hiyo do imekam, ni 1 month tu.
Yeah.
Naambia wase, guys, mabasi kwa barabara.
Yeah.
Guys, to buy equipment, if any of us has an event, guys, tukuje na model where if anybody's booked through our agency, which is owned by us, the company keeps 20%.
Yeah. Anaingia. Yeah. Yes. Yeah.
You keep 80. This 20% goes to build the company and running cost.
Correct.
Lawyer charges, filing of paperwork, tax returns, and everything the company will do for us.
Yes. Correct. Yes.
But the 8 is yours if we get you the event.
Yeah.
But if you get the event, ni yako, we jibambe.
Sawa, ni yako. Yeah.
Content creator sasa ukisimama na kamera pale kwa barabara, polisi anakushika. Why? You're marketing the country. Ministry of Tourism.
Correct.
If we come together, we approach the government, we have a pass.
Correct. Yeah. Yes.
Anytime, when ni nani?
Yeah.
Boss, niko na hii.
Niko na pass.
Comedians Kenya, comedians whatever, whatever, whatever. Ni sawa, nyi shootini tu.
Yes.
Bora mkisha shoot sawa sawa.
Yeah.
We have regulations.
Yeah.
Look at MCSK, they want chapa viboko.
Bas. Quick.
If we come together, unapata msee ameitwa, mimi nimeitwa event, nimesema, mimi siwezi come kama una 10,000.
Yeah. Ah, watadu.
Then unapigiwa, unaenda na 9.
Yeah. Oi.
Nipigiwe ni come kwa group niambiwa sasa niaje?
Yeah. Yeah.
Nimepigwa na Philip Productions wako na event tarehe 15.
Yeah. Yeah.
Nimwambia siendi bila 10.
Yeah.
If any other person aende, usichukue chini ya 10.
Yeah. Correct.
Wakupigie 10, 10, 10, 10, waseme wacha tu tufanye.
Ni 10.
So we set the market.
Yeah.
But unapata tunachomena, bro, I've tried.
Correct.
It fails.
Nakwambia it's
How are you guys managing? Njugush, wewe, Phil, Kate, Nani, your wifey, your wives.
yeah. Bas. Wife, actually our wives.
Like I see the way you guys are like, it's like a pack.
Yeah. It's a unit. Yeah.
How, bro?
So actually there's a sema it's the same thing. When you try to do this thing from outside, I work, una meet so many people, but somewhere along the way una discover no, we are not in sync.
Ishu zimezidi mitaani ni kunoma, kila day ni noma juu ya noma, tuizuie noma hata kama tuwa noma. Skiza bro, tumuheshimu Mola. Ishu zimezidi mitaani ni kunoma, kila day ni noma juu ya noma, tuizuie noma hata kama tuwa noma. Skiza bro, tumuheshimu Mola.
What is your boy, the chairman of Gadi Top of Obinna? Listen, I have money to give you away, 5,000 shillings. This is how you're going to get to win it, all right? Before I get into that, let me commend all the young people who are preaching peace, who are maintaining peace, maze. It is a very slippery slope we are as a country right now. However, kama umejoin our boys wako na mbogi yako mko peaceful, salute maze, respect. That's the way to go. Sisi ndo na change game. Hakuna haja kufight. Kila msi ako entitled to their own person. Tunaheshimiana, tunapendana, si ndio? With that having been said and done, nimejua mna enjoy hii episode ya Kula Kula. We had to post it. We had recorded it a while ago and it had to air today amidst everything that is happening, okay? So we hope that you enjoy it. Now, this is how you're going to get to win some money. So I've done a song, it's called Zuia Noma, collabed with Sugu Voodoo from Satellite, Danny Boy Mfire Sana. That's a video before this video. It's a music video. So comment number 2000. You're getting 5,000 bob. Comment number 2000. I said you cannot comment more than 20 times. You can rally your friends, talk to your friends, will come through. And then when that video hits 20,000 views on Instagram, because it's a positive message, share it with your friends. When it hits 20,000 views, the most active commenter, ule mwenye nimemwona mara kadhaa mara kadhaa, wase kama wawili na wabaya Air Jordans ama Air Force. You're the one who will decide whether you want an Air Force, a pair of sneaker, or you want Air Jordans. They're gonna come to you, right? But for now, unacheki hoodie nimepiga hapa, hoodie moja moto sana, Chachimbi Tisha, Chachimbi Tisha na Mozzart Bet. Of course, they're giving you a lot of money. Mozzart Bet is the only one that has the highest odds. But saizi wako na hii Chachimbi Tisha. Check it out. I'm gonna give 5 hoodies to 5 different people as well under this video. This video. Comment venye umejibamba na hii video nini, basi niambie tu na Chachimbi Tisha. You know, EPL is back, eh? So niambie timu yako ni gani, unaona gani ikipiga gani. Niandikie hapo chini alafu weka hashtag Chachimbi Tisha. 5 people, I'm sending you these hoodies. Ni baridi maze. So nakutumia hoodie kama hii ya Mozzart Bet, unajibamba nayo. But then also kumbuka unaweza shinda ukishindwa. This is how it works. Come close so that I read to you. Come close. So the grand prize ni Dinga Mitsubishi Xpander. All right? I don't know if you can see it. Can you see that? That's a Mitsubishi Xpander. Mozzart Bet huwa wamechizi mazee, wamefia, they go all in, all right? And then kitu inahitajika kufanya ni ukuwe na odds nyingi kwenye multibet iliyoshinda mwezi huu. That is August. You are the one who should have the most odds that is gonna be on the multibet that's winning this month. Unajinyakulia 50,000 shillings kila siku kwa kucheza msururu wenye odds nyingi. That's a lineup. You play the lineup that has the highest odds. Yani that car, the longest, that one, msururu. All right? And then 25,000 shillings daily Mozzart refund cash back.
So kuna 50,000 kila siku kwa kucheza msururu wenye odds nyingi. Kuna 25,000 shillings daily ya Mozzart refund cashback. Unangoja. Then also by the end of this month, someone is getting a Mitsubishi Xpander. Wewe, Mozzart Bet wameamua. So changamka now, go to their page. Their Instagram page is Mozzart Bet Kenya. You get more details over there. The games are back, nini nini. So unashinda, ukishindwa, unachachimbitisha, all right? 5 hoodies, cashback, there's a Mitsubishi Xpander, nini, unajinice nayo. But for now, hebu turudi kwa KulaCoolerShow tujinice, ama vipi? Man,
Unity ni kila kitu, but unfortunately we lack that thing, especially as artists in Kenya, as filmmakers. Sijui shida yetu ni nini. Tukashikana. Let me tell you, in the States, if you're not part of the guild, you will feel it.
you will want to get in.
You will feel it.
Utakaa kwa baridi unasema,
Ah, yeah. Mi nakwambia, you get on a set like this, an extra mwenye kazi yake ni kupita pale nyuma, lunch ichelewe na 5 minutes, agent ashafika. "Hey, ni aje? Huyu ni extra wangu, ako kwa guild, alikuwa anafaa kuwa amefanya kazi na naona lunch imepita. Now it's 1:05. Nini mlinitumia? Mlisema huyu jamaa atakuwa anakula by 1 o'clock.
yeah.
Sign hapo $80, bro. Yeah, mumemchelewesha. Wewe hauna guild, hakuna msee anakuongelesha, wanakupita tu.
Bro, tunanyanyaswa, watu wanatendwa from comedians to artists to actors.
Shwa! Deadly. Yes.
Even someone delays with your money, bro. Mpaka uko like, when I was working, why was I working if you're not gonna pay me?
Ah. Yeah. Exactly.
Then someone's like, sikulipi na pia kuna penye unanipeleka.
Ah, utanipeleka majuu, hebu jaribu hiyo kitu na mtu ako kwa guild. Delay to someone's payment.
You know, I always see the PGA, like when you look at most movies, when the end, you see whoever named PGA, Producers Guild of America, da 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 da.
Yes. PGA, yeah. Exactly. And ACEs, American something of Editors, Council of Editors.
I'm like, those ones. Yes.
Ah, kila mtu ako na guild yake. Kuna guild mpaka ya casting agents, CSA.
Oi.
Yani si tuko tu tuna exist, mazee.
Si tuko tu. Do you think there's a solution?
Imagine solution ni sisi tuache tu ujinga, tukutane, tukae chini na tusiongee, alafu tuende kila mtu aende. Juu hivyo ndio si ufanya. We do a million meetings.
Yeah, I know. No, but now you know, that one, I know what the problem is. The people who call us for the meetings normally have different intentions.
Yeah.
Bro, I've gone to more than 10 of those meetings.
Oh. Yes.
You see the guys, you know, I want to bring you guys together.
Yeah.
I look at you, I'm like, really, bro?
Bas.
Then I know how you're paying 2, 3 other guys. I know how you're mistreating 2, 3 other guys.
Correct.
I'm like, okay.
Yes.
You know, the minute someone from outside is trying to bring people, it's hard.
True. It's hard.
But like you say, within, when you start from in-house, going outside is easier.
Exactly. Yeah.
Penetrating,
Bas. Yeah.
nyinyi uko sana.
Yeah, of course. Ah, lazima.
Mumaiko sana mukasema hata hii Philip Production basi mimi unipe kamera yangu.
Yeah, kwenda huko. Oh, ah, no. Si to that level. Si waga tunakosania mavitu mazee, hii shot haiwezi jo. Toa hii shot. Ni vitu za nini, but si ah, no, ile ah, no.
Oh, za kazi. Si life. Nimesikia umenisengenya.
Ah, hapana, hapana. Ah, imagine never.
For real.
Mpaka si ujiulizaga, hey, hii friendship yetu ni normal kweli?
Hamujaishikana.
Mbona hatufightingi?
For real.
Hey, imagine. And I've known the guy for now 2005 to saini 17 years.
Hamujaishikana mashati.
17 years.
Hamujawahi tuangana.
Never.
Leo tusikutane.
Never. Lakini pia ni juu si wote tuko very similar. Sisi wote ni watu hatupendi fujo. Like we deal with issues very amicably.
Yala, kuna shida bro, tuongee shida ni nini?
Mazee, hapa tuchezeaje jo? Jua iwak.
Hiyo group yenyu hiyo. Hadi sasa kuna shida lakini
Mazee, inabidi.
okay.
Yeah, so kile tumeamua sasa, najua this is an ad hoc way of doing things, hata sidhani ni legal, but tumeamua sasa sisi tuta shape industry the way we want it to be.
Yeah. Yeah. Okay.
So sisi tutakaa chini tuseme, kama unataka kufanya kazi na sisi, hizi ndio requirements.
Yes.
Lazima ukuwe part of this organization, this organization, bas.
Sasa mbona mnafanya idea yangu?
Ah, pia uko nini?
So what I'm doing is this.
Great minds, eh?
Let me tell you so you see if it's similar. So I'm putting together a team of like-minded individuals.
Correct.
I'm starting small.
Yeah.
Team of 10 people.
Yeah.
Right now, I've already started with 4.
Good.
So first, I'm starting with mental health. So every Tuesday, I have something called Boys Day Out, where we just meet, tutakula, tutacheza, tutapiga mushene, nini nini, tukisonga.
Correct. And talk. Yeah.
Hatuongee biashara nini, tutaongea, tuongee juu ya nini, to everything, tucheke, so that at least we are grounded mentally.
Mm-mm. Yeah. Correct.
And then we are all starting small savings scheme.
Yeah. Yeah.
Kusave, kusave, kusave.
Yeah.
Then I'm looking to register a name.
Nice.
Then I start bringing other people. So once we have a name and we have a structure of what's happening, so the 10 people that we're starting with will be like the board of directors.
Yes. Correct. Correct.
Now, for you to join, you have to pay a registration fee.
Yeah. Yes.
And the registration fee comes with a couple of things.
Yeah.
We'll make for your profile, we'll give you this, we'll tell you per month, you'll be saving, let's say 200, 100, 1,000, however you like, which is going towards your future, medical, da, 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 da.
Yeah. Correct. Yeah. Yes. Yeah.
We have events, we bring you, now we start looking for events for anybody here.
Mm. Yeah.
If I'm called for events, I can't do them. I'm like, there's Abel, there's Nani, there's Nani, there's Nani.
Yeah. Yes.
These are the rates.
Yeah.
So we bring you, we pay you, you take 80%, we take 20%, comes to the organization.
Yeah.
Pole, that was the idea I had. So now I need to start, now we start supporting each other, pole pole.
Mm.
Like, what else can you do? You can direct.
Yeah. Yeah.
Shule.
Good.
You can do script.
Yeah.
Nini, nini.
Yeah.
Like that. So we start having a community where we have more than one skill.
Yes.
Then now we have our back covered. I wanted to look for funeral covers because that's where inatuchapanga sana.
Yeah. Oh, sana mtu akienda.
Mom, dad, friend, wife, child, nani.
Yes.
Umeshtuka.
Yeah.
So if there's a funeral, whatever, there's a cover.
Yeah. Yeah.
So coffin, transport, nini, everything is covered. For sisi tunaprimatisha, then tuko na wewe and we are not even talking.
Yeah.
You see, ukikuwa mgonjwa, kuna medical cover.
Kweli. Yeah. Yes.
Then now, the problem is getting like-minded individuals.
Yeah. Bas.
Bro, nimesha add mpaka watu kwa group. Na nikawaambia mpaka how we will make money.
Wanatoka saa 9 usiku. Yeah.
Hawatoki, but hawaongei.
Yeah. Oh, wako tu.
I'm like, guys, we can make money like this.
Yeah.
We can do this and this and this. We can do what?
Manze. Wako tu.
Inakaa nikeka niketoa mpaka timeline, nafika hiyo timeline, unatoa watu wote kwa group, unaambia I tried.
Yeah.
Because people are not thinking. Then now the problem we have is if someone today is on top, they assume it's a permanent position.
True. Yeah. We!
You don't know there's someone else mwenye ako hapa ako na kitu unafanya exact na hata ameongezea na anakam.
Anakuja. Yeah.
Sasa it is how you're ready hapa juu.
Oh, nice.
Hawaoni, and I'm like, bro, me, I've been there. I've been fired so many times.
Yes.
I've been hired many times.
Yeah.
Nimekuwa nje, nimekuwa ndani, I've seen.
Kweli.
Tukue ready.
Yeah.
So maybe naweza wa join.
Bas, iko sawa. Ah, tusukume hii kitu.
Tusukume.
Maze, itabidi. Actually, nipo umesema hivyo juu hata Equity nimekumbuka.
Sawa.
Equity same same. Ni wasa walishikana tu wakaanza. Sasa hii ndio hiyo. It's a regional company.
Unajua Equity wako na bilioni ngapi wanapeana saizi?
It's ridiculous, bro. It's ridiculous. The thing has gone regional. Sasa hii iko kila mahali East Africa. Anyway, ni sawa.
It's okay. Ni maisha.
Yeah.
Maisha anyway.
Yeah.
Haya, tunaanza na maswali sasa.
Kwisha, hapa ndio unataka kunitoa kwa supu.
Chukua dumpling, chukua dumpling, chukua dumpling.
Dumpling ingine.
Siwaambie watu wa jikoni sasa watuletee ile cashew nini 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 nini.
Walete kamambo.
Unajua Elon Musk?
Elon Musk nampata sana.
Which country does he come from?
Comes from South Africa.
Wewe.
Yeah. Pana mchezo bana.
Okay.
Pana mchezo.
Hey, naona ni kama unapiga haraka haraka.
Yeah.
What Netflix show had the most streaming views in 2021?
Yeah. 2021, that must have been the Korean show. Na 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 na.
Wow.
What's the name of that show? Eh?
Mpaka unatupatia mpaka soundtrack.
Ah, guy, wait.
Hebu tuambie jina.
Oh wait, 2021. Hapo kuna competition ya show mbili.
Okay, gani na gani?
Kuna hiyo nimeimba inaitwa hii watu wanakufa ovyo ovyo ya South Korea. Inaitwa nini hiyo show?
Mimi sijui, wewe tuambie jina.
Squid Game. Either Squid Game ama Money Heist. Ni one of those two.
Ai, ni Squid Game.
Ni Squid Game?
Ni Squid Game.
Exactly. Na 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 na. Ndio hiyo song yao. That's another beautiful thing that's happening.
Okay.
Have you realized that the top, actually see top shows, top everything in the world inaanza kutoka West. Inatoka West, sasa inaenda other regions. Before
Lazima itoke Hollywood. Ilikuwa kama si Hollywood, nobody cares.
but sahi kama si Hollywood nobody cares. Sahi hiyo ni South Korea.
By the
Before South Korea it was hiyo nimesema Money Heist.
yeah, money.
That was where Spain.
Then you also had another big show from SA about a month or two ago that was very big.
Yes.
Then Juicy Juicy Blood Sisters is from Nigeria as well, and it was massive.
Blood Sister ikakam from Nigeria. Exactly. Yes. I love it.
Makes a lot of sense, makes a lot of sense.
I love it.
Which is, it's moving.
It's moving.
Inatukujia.
Inakam, inakam.
Inatukujia.
Wacha ikam.
Unaona tumeshaingia Netflix, tumekaa pale kwa kona.
Tuko kabisa.
Tumepata kwa kona, tumerelax.
Country Queen, eh? Nice.
Country Queen imekam.
Yeah.
Finally. Chicken cashew nuts. Vegetable rice.
Right.
Chicken noodles.
Ah, nice.
There you go.
Hapo sawa.
Asante sana. Watu wangu wamepatiwa kakitu huko juu.
Kabiting wako sawa. Asante sana.
Tuende kazi.
Tuende kazi. Sasa hii ukiona hivi, usipochunga utakula.
Allah.
The fear of flying.
Yeah.
What is the name?
Oh Lord.
Wachana na Mungu kabisa.
Ah man.
Ako busy. Hii chakula naona ukiangalia tu hivi na uache.
Oh. Ay, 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 ay.
The fear of flying.
A few minutes later.
The worst bit ni ati I've read that name somewhere when I was reading about Kenyatta's story. Kenyatta had a fierce fear of flying.
Ni kama mimi. Mimi ukipata nipande ndege.
Ah, hata wewe?
Hey, huyo client amenilipa ama imebidi.
Ah.
Ai, bro, by the time nikae kwa ndege nifike, nimeomba mara 1 million, mkono zimesweat, nimekaa hivi, nimefanya nini?
Unasumbuliwaga na hiyo kitu? What? So ni hiyo kuona huko chini ama ni just hiyo the thought that you're floating?
No, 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 no. Si hata the thought that sasa maisha yangu iko kwa mkono ya mtu. Niko like kama huyu mtu ako na hasira leo, akasema "Hey."
Ah. Amue. Ge, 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 ge.
Nasemanga huyo mtu. So most of the time when I used to fly, like if I do short flights, I always try and ask if I can sit on the jump seat.
Yeah.
The purpose is entertainment value for the...
Oh. Yes.
So nimekaa hapo niko like sasa
Ehe. But in the real sense, you are watching them.
I'm watching them, alafu niwachekeshe kama wako na mood mbaya, alafu pia nikiingia naulizanga sasa plan ya weekend.
Yeah. Stress.
I want to know if they have plans for tomorrow.
Yeah.
Uko like sasa mimi naenda Mombasa, nyinyi plan ya weekend mko tu kazi. Mnasema hapana, unajua kesho naenda.
But you know,
Niko like ah, huyu ako na plan ya kesho.
ah, good.
Mtu akisema sina,
Anapanga rada.
mbona una plan ya kesho?
By the way, unajua tunacheka, but it's happened so many times.
Yes.
Kuna ndege inaitwa Silk Air. Silk Air mazee, captain kumbe ni gambler. Ako in so much debt haezi toka. Amehesabiwa akaambiwa hii debt ndio utoke, it will take you 30 years kutoka kwa hii deni.
What lo lo lo.
Ah, alingoja tu pale after ladies and gentlemen hapo.
This is your captain speaking.
Yeah.
Buckle up, it's about to be bumpy.
Kumbe alikuwa anawasalimia mara ya mwisho.
Ay, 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 ay.
Sia, akawaingiza kwa rive. Wote. Yeah.
Ay, ay, ay.
So Obinna mazee, hiyo nini nimeisahau.
Okay.
Hapo nimeinua mkono.
Sasa utapiga pause kwa chakula kidogo.
Wacha nipige pause.
Ndakuuliza swali lingine later. It's called acrophobia.
Na nilikuwa nataka kusema agoraphobia, lakini nikakumbuka agoraphobia inaweza kuwa
Ni acrophobia.
ni acrophobia.
Yes.
Okay. Okay.
Pole pole tu, pole pole tu.
Pole pole.
Pole pole tu.
Ehe.
Ulisema ulikuwa na crush kwa Sanaipei?
Mazee na sijai muona mpaka leo.
Tuko wengi. Ah.
Imagine, ushakutana naye?
Kwa siri.
Oh, ulifanya show na yeye.
See, I was working with wewe ni you're talking to the big boy.
Ah.
Sasa wewe si uongee na mimi vizuri.
We have never met to date. Believe it or not.
You mean you did all that? That video is the one that now guys picked and it took a different life.
Yes. Correct.
Mpaka Sanaipei akasema ni aje Abel tutafutane.
Mazee, tutafutane nini?
Hamukutafutana?
Mazee Odem ana act, ako show inaitwa Kina.
Yes.
Mazee aso anapiga job daily.
Monday to Monday.
Monday to Monday.
Si unaenda tu location.
Hapatikanagi. Aki niingie tu kwa Kimangoto na chocolate zangu.
Uko hapo na kina location. Uko like they've been years in waiting. I don't know if chocolates also the older they get the sweeter.
Like wine?
Kama wine, naambia hizi chocolates nilibuy.
Yeah.
Eh?
But niko sure tutagongana tu one of these days.
So apart from Sanaipei, ni nani huyo umekuwa celebrity crush unasema sasa Sanaipei alikuwa ameshikilia kidogo lakini pia wewe eh.
Yeah. Yeah. So Sanaipei wa huku mtaani.
Yeah. Nataka kusema Nicki Minaj huyo sasa tutamfikiaje?
Enyewe tamfikia aje aki.
Tunataka kama kupata Sanaipei imekushinda.
Aki. Wa majuu ilikuwa gadem fulani anaitwa Meagan Good. Yeah, muda.
There's a movie they did. Chris Brown is also part of the movie.
I know it. I know it.
Manager, manager.
Yeah! Yeah!
Meagan Good was so good. Nilikuwa na watch hiyo movie a couple of times and go like, but it's okay.
Ah, Meagan Good ako sawa. Iko tu sawa.
So fine, so fine. Like perfection.
Unafaidika ikiwa fani macrush wako wa zamani ukiwaona sahi mazee ni mashosho.
Ah.
Mazee
Sasa si unajua tulikuwa majunia.
Tulikuwa majunia, mimi nilikuwa nimekufa.
Alafu alikuwa tayari wame like Meagan Good sasa hivi anakaa.
Oh no, Megan ako sawa. Sasa before kina Megan, oh si ile design kama ya sasa mimi macrush wangu walikuwa akina hawa Latino, akina not Eva Mendes, huyu mwenye amefanya Hitman's Bodyguard, Salma Hayek.
No, ako sawa lakini si ule Meagan Good ule wa
Mazee nimeona Salma juzi. Ay, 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 ay.
uko like just so mother.
Miaka zimeenda. Ay, ay,
Ah, lakini kama J-Lo bado anafanya harusi sahihi.
ay. Na umeona vile anakaa? Bado ako sawa.
J-Lo atufundishe secrets.
Haki na amegonga 50 something sasa hivi.
Kuna kitu. But bado.
Mazee. Hey, so hapa Kenya mazee, hapa Kenya ni nani wa kia Mungu?
Umesahau crush wako?
Ai.
Unakumbuka tu mmoja? Kulikuwanga na udem aliimbanga Megc. Remember when Megc did the video with under 18 with the Jim Watt?
Jim what?
Megc was the girl in that video. Ule akisema ako third year University of na kwambia nilikuwa nacheki Megc, alafu akaendanga akaimba wimbo fulani.
Nairobi. Oh, ni Mensi. Nakumbuka but sikumbuki hiyo song yake.
Wakisema sijui alipewa sijui mimba na nani, sijui yeye ni baby mama sijui wa nani. Then akaimbanga sijui, was she the one who said nipe usiku moja na we?
Nipe usiku moja nawe, ndio huyo, ndio huyo.
Usiku moja na we. Hivyo ndivyo nataka.
Na bas, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo.
I was just like, man.
Yeah, Mexi was fine.
So hizo enzi za Megc kulikuwa na Blue 3 kutoka UG, kulikuwa na Tatu.
Yes, she's fine. Blue 3, yes. Na Blue 3 kulikuwa na mmoja wao hapo alikuwa fire.
Exactly. Kulikuwa na Tatu.
Tatu alikuwa safi.
Kulikuwa na Sheila Mwanyiga, alikuwa anaitwa Nikki.
Chai Sheila. Gang, gang, gang.
Unajua Sheila akiitwa Nikki wewe, unasema nini wewe?
Jo. Ah, Sheila.
Sheila alikuwa anaitwa Nikki.
Ah, mazee.
Alafu alikuwa anatembea tu na Prezo.
Na Prezo, eh.
Tulikuwa tu zile man.
Mali safi.
Sasa analimia mtu shamba ushago, niko like
Ah, oh, hiyo time ulikuwa bado bundus.
bro, niko tu like God.
Walai. Ah, na pia tusinyang'anye akina nani flowers. Hawa wasichana walitesa.
Nani? No, bado wanatesa bro.
Avril na Maria.
No, Avril na Maria sawa wale come after. Unajua kina Sheila, kina Sanaipei nani walikuwa the first tier. Akina Wahu akimba he's still a liar.
Laia, oh, hiyo ni generation iko juu.
Hapo. Alafu sasa generation next ni Avril, Maria.
Avril, walisumbua, walisumbua.
Sasa hiyo ndo sasa ilikuwa age yao sasa. So tulikuwa zile za we tumekuja chokoza.
Walisumbua. Yeah. Sana. Hey, tume.
Wewe unajua venye nilikuwa nimekufia Maria wewe.
Walai. Mali safi. Ako tu sawa.
It's okay. Ni sawa, it's fine.
Yeah. Funny enough, by the way, najua wase wengi wako wanamwangalia na hiyo light sababu alikuwa anapiga kiutomboy sana.
Aya. Naye.
But Nazizi was really fine. Still is, by the way. Nimemwona.
Umenikumbusha mbali. Kuna ngoma alifanya na Prezo.
Wakumbuka?
Let's get down.
Let's get down kwenye Ah.
Bro. Firoz akiwa kwa video nilikuwa like man.
Yeah. Oh, God rest his soul, man.
Nazizi alikuwa anakaa. Unajua alikuwa ananikumbusha nani? Ananikumbusha Missy Elliott.
Missy.
Alikuwa na hizo vibes wenye alikuwa anavanga kitombo alafu anatembea na Waire.
Kabisa.
Alafu niko like hao wawili kuna venye
Maze. Oh yeah, tulikuwa tunafikiria hivyo. Tulikuwa tunafikiria wana date.
tulikuwa like hao wawili wana nini?
Maze.
It's okay.
Kumbe tu ni brotherly sister love.
It's fine. It's fine. It's fine, man.
Yeah. Ah, iko sawa.
Bless my room when I wake up in the morning. Wacha nikupatie swali moja ukule, si ndio?
Ya kuredeem, eh.
We ya kuredeem at least ukule nini yako. Where is the strongest human muscle located?
Strongest human muscle.
Yes. Where sioni ukikula hapa.
Hey, inakaa ni trick question, eh?
No.
It's not a trick question.
No. But wacha niwache hiyo utakula. Wacha nikurudishe karibu. Where did sushi originate from?
Japan.
Ai, bro. Hapa ukuli China.
Ai?
Yeah.
Sushi is Chinese?
Yes.
No.
Ni hao ma.
Kweli?
Shong hao la.
So Japan waliisanya? Hey, Japan wameshine nayo, but wako na hiyo tabia.
Japan yeah.
Umechikia hata sasa wanashine na kiondo. Walai, wanasema ni yao.
Hata pleats ya Wagithomo. Kuna Japanese, haujaicheki?
Hata hiyo. Zi.
Hata niliona ni is it Gucci or there's a line, there's a fashion line for ladies. Wamenunua hizo skirts ziko na pleats.
Pleats, eh.
Mimi niko like Wagithomo.
Yeah.
Wamekuwa na pleats hapa.
Ah, hiyo imeniboa. Yaani sushi ni Chinese.
Yeah. Chinese.
Ah, hiyo sikuwa najua, man.
Yeah. And then the strongest human muscle, jaw.
It's the thigh. Oh, Johnny Bone, bro.
Wewe toka huko. Jaw. For it to move up and down, it has muscles.
Hey, there's a muscle there.
Yes. Yes. Unajua unaweza uma kitu nakaaje?
Oh.
Exactly.
Yeah.
The strongest one.
Najua haina ndio iko na one of the strongest. Okay.
Aya, sasa sijui nikuulize gani juu sasa hizi swali zote sioni ukikula hapa.
We?
Wacha nikuulize simple. Aya, which country has won the most World Cups?
Ah, bra. A couple of years ago ilikuwa Brazil, lakini na suspect.
Ah. Wachia hapo, kula.
Okay. Hey, nisichome, ni Brazil, eh?
Usichome, ni Brazil, ni Brazil, eh.
Oh, hajaovertakiwa?
Kuna mtu anaweza chapa kuliko Brazil. Wewe unajua Ronaldo ni nani?
Iko time walikuwa wamebakisha msee mmoja.
Time Ronaldo alikuwa na kale kipaa chapa. Wewe unajua time Ronaldinho?
Oh, Ronaldo Kanono.
Unakumbuka Bebeto?
Bebeto. Oh, yeah, Roberto Carlos.
Wewe unasema nini wewe?
Ah, yenyewe ilikuwa team.
Rivaldo.
Captain Dunga.
Bro.
Ah, ilikuwa sawa hiyo team.
Pakua, pakua.
Acha tupakue.
Sasa pakua cashew nut alafu kuna noodles ndio hiyo ulisema utakataa. Seti seti.
So kashu inaendaga safi na kamcheti. We, kamcheti kanaingia fiti sana na kashu, acha nikuonyeshe.
Kamcheti. Where did you meet mama?
Mama, we met in college. Pale KMC sana na hata yeye KMC.
Mlianza mapema nyinyi. Njugush alitoa na sijui na nani wapi?
Ile shule tulitoka na diploma na mabibi.
Ah.
Wacha nikwambie, I hope hii haitachomea hii shule. But siku hizi imechange. Saa time yetu kulikuwa na soja hapo kwa gate. Na ndio kwa maana tulitoka na mabibi huko.
Ehe. Ehe.
Huyo soja alikuwa very strict. Ikifika 11 p.m. hiyo gate inafungwa. Whether you're inside or outside.
Or your outside.
So kama we ni ndume na uko ndani ya hostel na 11 ikupate, lala.
Kufa kisoja.
Lala, jua utapita kwa hiyo gate. So ulikuwa unafika hapo kwa gate unamwambia ni aje soja, tunaweza toka. Mnatoka mnaenda wapi? Unataka umetengeneza mtu alafu unataka kumwacha hivyo, ruti. Ruti konga. Tulikuwa tunamuitaga konga. Maze konga tufungulie gate. Hapana, ruti konga.
We rudi gonga.
We ruti konga, umetengeneza mtu alafu unamuacha hivyo.
Eh. Eh.
So hivyo ndio tulijipata huko na mabibi, sababu sasa saa 5 imefika, you can't leave.
Where are you going?
Ah, we nini?
We rudi gonga.
We wacha tukonge.
Aya. We kula kula.
Nice. Ah, hii sitajifanya nakula na nini?
Unataka? Fork ndio iko hapo.
Wacha ndio hii. Hii sitajifanya nakula na chopsticks.
Yeah.
Aya, maswali. By the way, hupenda trivia sana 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 sana.
Yeah. Haya, zinakuja zingine, zinakuja.
Yeah.
So when a human is born, there's a body part that is normally fully grown from birth.
Yeah.
Akizaliwa hiyo body part nakwanga ishamaliza story nga fully grown. Which one? Trivia question. Kwanza, it's not what you think it is. And I'm sure you can see the answer is all over.
Ah, najua. Sio genitals.
Ah, surely wewe. Wewe ukizaliwa ulikuwa ishai fully, wewe wacha wewe. Ama ulibaki huko.
So hiyo, yeah, haiwezi kuwa, but I know it's among the first to grow.
Sasa haiwezi kuwa. You can see it is all over the place.
It's kweli.
Hey. I've already given you a hint. You can see it clearly.
Eh? Aiwe.
Where ukuli hapa? Let me tell you the answer. Utaipata.
Eh.
Is the eyes. You can see it clearly. You can. I was giving you hints ushikanishe.
Eyes huwaga zime develop.
Macho. Hiyo macho tu ni venye sasa zinakuanga chafu, zinakuwa brown, but macho ni venye iko no venye iko.
Eh. Hiyo naweza taka kucontest.
Haya.
Juu kama macho inakubalika, basi hata genitals zinafaa zikubalike.
Ah, genitals zinakubalika aje? Genitals zina changing nini? Wewe unajua ndani ya hii socket macho ni kubwa kiasi gani?
Eh.
This is what you can see.
Yeah.
This thing is too big
So even for a baby inakuwaga same size.
for toys. Inakuanga the same socket iko hapo.
Are you serious? Hiyo sikuwa najua.
Ndio hiyo.
Okay. Ah, sawa basi.
Now you know.
Now I know. Hey, hizi swali zako.
Karibu. Usishike chakula juu umeanguka.
Oh, sorry. Ah, nimeanguka.
Ukianguka unawachana nayo.
Okay.
Yeah. What is that one trait that you'd really want mama to change?
Yeah.
And also that one trait that you would really want to change for her, or that you changed for her?
For her.
Yeah. Or that she changed for you. Either you want or they have.
Yeah.
You also want or you have.
Yeah. So, wakati tumeleta chakula ama nataka kuenda kuchukua chakula,
Ni kama ulikuwa umengoja. Alikuwa amengoja hata hajafika.
nikikuuliza babe, uko ubao? Useme hapana. Live with your consequences.
Stick to your word. Okay.
Nisilete chakula yangu hapa alafu unaanza kuniambia sasa babe. Can I
I don't know you like that.
Nilikuuliza ukasema umeshiba.
Ulisema umeshiba.
Nikakuuliza tena uko sure? Uka insist.
Nikajiendea.
Nikajiendea. So mikono mikono kwa chakula yangu sasa I don't get hiyo, wachana nayo.
Kila mtu akufe na njaa yake. Okay.
Hiyo itabidi abadilishe.
Oh. Alikuwa amekungoja sana.
Bas. So mimi yenye na need kubadilisha.
Ama yenye ulibadilisha, what you changed for her.
Oh, kitu najua yangu waga inambo sana ni vile nakuaga aloof sana na everything that's around me. By the way, unajua mimi naweza kaa hapa Obinna nifanye shughuli zangu, ufanye vitu 1 million hapa na hata sita.
Oh, when you get into something, you are in the zone.
Mi atarudi atoke job apate curtains aliwacha zimefunguliwa na madirisha ziko hivyo saa 2 usiku. Mosquito zimeingia mpaka yani zimetudishi mpaka yani ziko tu kwa kona na toothpick juu.
Woi.
So shina kiniuliza ni nini, mbona ufikiriangi, weka tu kile unafanya chini, amka,
Amuka toka kidogo. Babe, I'm seated here.
angalia ni nini inaendelea around wewe.
But shida si wewe, ni vile uko.
I think so. Huwaga tunnel vision.
Wewe, work on it.
Yeah.
Work on it. Haya. Second last question.
Yes. Wewe ndapata kitu.
Which language has the more native speakers?
Let me give you options. There's English, there's Spanish, there's Italian, and there's Mandarin.
Yeah. Mandarin or Italian. Of course nitaenda na Mandarin juu ya population. Hakuna wase wengi kaa hao.
Aya, wacha tutoe Mandarin kwa equation.
Tutoe Mandarin.
Haiko.
Okay, so English.
English, Italian, and Spanish.
Spanish.
Sawa. Hapo umeguess, uko na hii Spanish.
Hapana, ni juu Italians hata ukiangalia around the globe hawako place mob. Walijaribu kukuja Ethiopia tukawapiga kaa ghasia wakarudi.
Oi.
But nini wako places nyingi. South America wako.
Espanyola wako. Okay.
Europe wako.
Wako.
Unacheki.
Okay. Haya, sawa. Kula kitu, kula kitu, kula kitu, kula kitu.
Actually, even North America, Mexicans si wanaongea Spanish.
Na wanafanya ile kitu kwa boda.
Exactly.
Na ile ukuta haijawekwa bado. Yeah. Piga kitu, piga kitu. Unajua masikio iko na mfupa ngapi?
Iko na mfupa tatu.
Ah. Sasa si unangoja nauliza swali, unajifanya unafikiria, you're watering down the nini of the show.
Oh. Onyesha pole.
You're like, Obinna, you need to do better research.
Ah, pole.
Ati unajua masikio iko? Ngapi sinita? Ah, sasa wewe umeharibu kipindi. Yeah.
So even us, we've had to change a couple of times. Juu vile mnafika place mna discover, hey, for us to move to the next level, we cannot operate as usual. Even ndio tukam make films, there's a way the structure was set up.
Okay.
But we got there and we discovered maybe this structure worked for other people, but it's going to be very difficult for it to work for us. So we need to change.
Okay.
So lazima tu ukue agile, ukue ni mse kama cheetah. Unajua cheetah ukipiga kona inapigaga na wewe hapo hapo.
Inapiganga kona teke.
Bas, hiyo agility ni very important.
Okay. Sawa.
Yeah.
They've had you.
Yep.
I am currently scripting my movie.
Oh, nice.
My story is a movie, bro. Like from where I started to where I am.
Muskia unaitizingi sana, nashindwa utatupigia lini?
Bro. Yeah. So okay. So when I was thinking of the whole thing, I really wanted Phil It to shoot it.
Yes.
But I can't afford Phil It. Exactly. Like I always look at your nini. There's a time I even tried to reach out to, before I started shooting KulaCoolerShow, I reached out to Spikes a couple of times.
Yes.
I could never get a hold of him. I was like, bro, there's a show I want to do. It's called KulaCoolerShow.
Yes.
This and this. Let's meet and talk. He was always on your location, shooting your content.
Oh, I'ma feel it.
He shoots you who. He was always somewhere under Phil It.
Yeah.
And I was like, because I used to see him, he's a camera guy. Then I see your lighting.
Yes, yes, yes.
Then always listen to your sound.
Yes, yes.
I'm always like, man, the sound.
Yeah. Yeah.
After when normally sit down, you do your whatever.
It's crisp. Yeah.
There's a way your sound, you know, storytelling is what you hear.
Yeah, very important.
Then what you do when you're seated is minimal, but what you, yeah.
Yeah, yeah, but the audio.
So I'm always like, I would want these guys to do my, but I'm always like, sasa nianzie wapi?
Yes.
Sasa, then you guys are too busy.
Oh, I know, man. I know.
What I'm just saying is I'm appreciating what you guys do.
Thank you.
Hopefully, if things work, we might see what might happen where.
Yeah. Ah, kabisa.
But asante sana for kukuja.
Anytime, man.
Finally, whoo, director, munaweza pumzika.
Anytime.
Tumepata mkurugenzi.
Ah, imekuwa tu sana, lazima niache nimegonga hii.
Piga piga. Team Obinna wameniuliza, ObinnaTV.
Hii. Wanashangaa huyu mtu hakuji bana.
Leta mkurugenzi, leta mkurugenzi, leta mkurugenzi. Now I can't go the comment and tell them tumemtafuta hapatikani.
Siku imefika.
Yeah, unajua nafikirianga that tukisha shoot unalalanga tu kwa nyumba. Unangoja
Nangoja next week.
next shoot. Yeah, but thank you so much for coming.
Nice. Anytime.
Tunaenda kukufungia hii uende nayo.
Nifungieni hiyo tafadhali, kuna wasichana wawili wako kwa nyumba.
I know, I know, I know.
Ah, they do anything for this. Iko sawa.
Good job you are doing also as a father and as a husband.
Asante sana.
Unatufunza, si tunafuata.
Ah, bas.
Si tunafuata pole pole.
Very nice. Shukran sana, man. Kabisa. Also shout out to Mister Wok, maze.
Mr. Wok maze, amazing.
Hey, wameipata.
Of course, chakula zote.
Yeah.
Ukikuwa na sherehe, birthday nini, unataka catering nini, Mr.
Yes, yes.
Wok. Hata ukitaka ku order delivery, unacheza kama hao.
Yes. Oh, wanaweza fika ushago. Unajua sisi tuko huko Kamiti.
Bro, Mr. Wok wanaenda everywhere. Like the other day we shot with Wajackoyah.
Yes, yes.
They did on location. Because you know finding him is hard.
Where was it?
It was in Karen.
Yeah, true. Ah, yeah.
Walirauka, tulikuwa pale by 6 asubuhi. Wameakisha mamoto na unajua moto yao ni over 1000 degrees. Because all their food is fresh na napikwa saa hiyo.
What?
Inawekwa within 3, 4, 5 second food imeiva because ile moto ni stima.
Oh, it's out. Oh, yeah.
Yeah.
Ah, okay.
So they're doing a good job and they've always, since we came to shoot KulaCooler here, we've never moved.
Ah, sana, sana, sana.
I told you guys, come shoot.
Yeah, you don't need to move actually.
Yes.
Location imekubali. Iko sawa.
Asanteni sana kutizama. Remember, if you want to get a car, Magari Affordable.
Nice. Yes.
Magari Affordable. Unafika pale Magari Affordable, check them on social media. Kama hata you're just curious about gari gani inaweza kwa bei gani ni nini, talk to Magari Affordable, thank me later, you get a very nice whip kama ya mkurugenzi. Mulicheki pale Celebride, si ndio? Kuna gari moja stima, na alisema hataki kununua ingine juu hataki kuharibu mautamu.
Hiyo ndio handover.
Una hand over.
Iende college na msichana.
Iende college na msichana. Unamharibu wewe. Benz college wewe.
Asinje na Benz.
Unajua sisi tumepata nini wapi wewe?
Wapi?
Unajua tumeanza kuendesha magari mwaka gani? Waachana na Benz na college.
Lakini Obinna umetusumbua for long wewe.
Wapi? Oh.
Tukiwa pale enzi ya Hariam.
No, ya kwanza wacha Harrier, hiyo ni baadaye. The first car was a Nissan Bluebird.
Yeah.
That was a loan I was given when I was working at Nation.
Oh.
I was the first guy on contract to be given a loan.
Eh. Alone. What?
Because the boss loved me. He was called LG Linus Gitai.
Yes. Yeah, najua Linus.
And also the GM, he was called Charles Mai.
Eh.
So it was easy. So when I told him, man, jina imeanza kukubalika, nafanya break time show na mashule mazee, niko kwa matatu.
Siwezi onekana. Joe. Ah, tricky.
Kanambia sawa, nilipatianga check ya 700,000 the first one.
Wow.
Nikaenda nao Mombasa bro. Sikulala kwa basi. Kwa nimekaa.
We.
Katikati ya usiku watu wamelala kwa basi, natoa, naangalia check kama bado imejirab.
Unaangalia. Iko. Eh.
Imejirab nairudisha. Because you know normally they always send.
Oh, yes.
They send the check, you go see the car, da da da. But it was just like, give the guy the check.
Bas.
I think it was a long holiday.
Wacha aende. Yeah.
They're like, mpatie. Bro, nilikuwa the whole night sikulala.
Ukiendea.
Nikafika Mombasa.
Eh.
Showroom imefungwa.
Oh Lord, ni holiday.
Holiday Mombasa ni sisi hatukuji kazini bana.
Lazima ulale.
Subiri Monday. No, inafaa nirudi juu niko na show.
Guy, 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 guy.
I used to do two shows.
Oh no.
I'm doing the home run until midnight and then I get to QFM until morning with Alibaba.
Yes. Guy, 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 guy.
So I have to come back.
Yeah.
So I left my brother there.
Oh, angojee hao wafungue.
Wewe ngoja, but nikatafuta wase wa showroom nikawapea check.
Eh.
Siku trust bro na check. Okay, so that was the first car. But what I'm just saying is ilikuja baadaye.
Eh. Yes.
Sasa maneno ya college na Mercedes zima hiyo kitu.
Ah. Eh, ni kuharibu mtoto. Eh. Hapo sawa bro.
No, but wacha enjoy.
Aya, asikie fiti hata eh.
Ule ni baby girl. Sinaona hata video zake.
Maze.
Ule ni baby girl.
Eh, ako tu sawa huyo.
Wacha enjoy. If our kids knew how we've suffered.
Haya.
If our kids knew.
Anaonaga picha zangu za hizo enzi anajiuliza, guy, daddy kwani you are sick?
Mimi nimeuliza, what was wrong with you?
Yeah.
I saw this, what was wrong with you? I'm like, nothing was wrong. Life was beautiful.
Hivyo ndio ilikuwa default.
Mimi nilikuwa nawasumbua.
Na kitu fani hiyo time tulikuwa very peaceful, tulikuwa at peace.
Bro, when you don't have money, you're at peace.
Eh.
When you have money, mimi kwanza wakati nimesota, nifurahi.
Oh. Eh, unasikia hakuna hata masimu azili.
Daddy, sina kitu. Sina, sina, sina.
Eh, haiko sasa tufanye nini?
Lakini uko nao kwa mfuko hivi.
Maze, kwisha.
Unataka viatu, mwingine anataka Nasema
Eh. Noma. Ah, wewe mimi nafunga kipindi jo, nimekumbuka bana watu ni wengi.
tufunge kipindi.
Tufunge kipindi.
Wewe unajua Abel is atoka amatoka.
Aki tutalala hapa.
Tutaongea mpaka kesho. See you on the next episode. Bye bye.
Kabisa men.
Comment, like, subscribe.